Unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Mahakama ya Kahawa imekataa ombi la idara ya upelelezi wa jinai DCI lililotaka kuzuiliwa kwa muda zaidi mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji pamoja na wenzake wawili kufuatia maandamano ya Sabasaba. Katika uamuzi wake, hakimu mkuu Richard Koech amesema kuwa DCI haikuwasilisha misingi ya kutosha ya kuendeleza kuzuiliwa kwa washukiwa hao kwa siku 14 zaidi. Alielekeza kuwa washukiwa watatakiwa kufika mbele ya wachunguzi tu pale watakapotakiwa rasmi, sio kila wiki kama ilivyopendekezwa na DCI. Kwa mujibu wa mahakama, mkurugenzi wa mashtaka ya umma James Machira alithibitisha kuwa uchunguzi umefikia asilimia 70 ya ukamilifu wake. Hakimu Koech aidha ameagiza kuwa kesi hiyo itatajwa tena tarehe 26 mwezi ujao wa Agosti kwa ajili ya kuchukua mashtaka.
Dependency of the contemplated investigations, and that the respondent shall report to the applicant once every week starting from 10 July 2025 on such dates as would be appointed by the applicant, and that the applicant shall indicate to this court the date when the investigations against the respondents are expected to be completed. So that in on 26th August for progress report on investigations, the respondents to make a formal application for release of the motor vehicle and motorcycle. The respondents to report to the applicant as and when required and not necessarily on a weekly basis.
Mbea saa 3 a.m. in the morning, na mimi nataka kusema asanti sana, niseme sitawahi hata kamwe kuachilia watu yangu, hata nitishwe, niambiwe nini, mimi nitaendelea kusimama kidete kutetea watu yangu ya Embu na kusimama na msimamo